Assalamu alaikum. Safina High School tunasoma transformation matrices na tunataka kuangalia reflections using the identity matrix. Kwa hivyo reflections using the identity matrix. Tutatengeza matrices kwa kutumia the identity matrix. Kwa hivyo using identity matrix 1 ni 1 0 0 1. Imekaaje hiyo 1 0 0 1 yenyewe? Ukiichora y axis na x axis utaona tuseme hapa ni 1 2 na huku nyuma 1 2 kwenye Cartesian plane. Basi kwenye Cartesian plane ukitaka kuichora 1 0 unakuja tu kwenye x axis unaonesha hapa ndio 1 0. Kwa hivyo hii ni the point 1 0, na 0 1 huwa ni hapa kwenye y axis. Kwa hivyo hii ndio the point 0 1, 1 0 and 0 1. So tunataka kuangalia what happens when we reflect it in the x axis. Tuseme hii hapa ndio Cartesian plane yetu, hii hapa ndio 1 0. Ukireflect in the x axis, maadamu hii tayari iko juu ya mirror line, haina distance from the mirror line, imeshikilia mirror line, basi 1 0 haiwezi kwenda mahali, itabaki pale pale 1 0. Haya, point ya kwanza hiyo tushapata ya matrix. Point ya pili ni 0 1. What happens to 0 1 ikiwa utaireflect kwenye hii kioo? 0 1 atakuja atajiona huku chini opposite yake ambayo ni 0 negative 1. Kwa hivyo 0 negative 1. Hiyo ndo ya kwanza. Reflection in the x axis tumeona inakuja wapi? Inakuja 1 0 alafu 0 negative 1. Twende ya pili. Reflection in the y axis itakuja namna gani? Turudi tena kwa identity matrix yetu, tucheze nayo tuangalie what happens. Kwa hivyo identity matrix ilikuwa ni 1 0 na 0 1. Hii hapa 1 0, hii hapa 0 1. Ikiwa sasa mirror line ni y axis, 1 0 ikireflect bila shaka itakuja huku upande wa pili, itakwenda negative 1 0. Lakini sasa tukiangalia 0 1, 0 1 tayari iko juu ya mirror line, kwa hivyo haina displacement from the mirror line, haiwezi ikaenda mahali, itabaki pale pale 0 1. So nikitaka matrix of transformation representing a reflection in the y-axis itakuwa ni hiyo negative 1 0 alafu 0 1, tayari hiyo. Haya, reflection in the line y is equals to x itakaa vipi? Tuchore tena identity matrix yetu. Hii ni 1 0, hii ni 0 1. The line y is equals to x huwa inapita hivi, manake when x is 1, y is 1, when x is 2, y is 2 na kadhalika. So ukitaka reflection, huyu atajiona wapi? Itakuwa hii ndio shortest distance to the mirror, yamaanisha atajiona huku upande wa pili. So 1 0 itajiona 0 1. Na huyu naye 0 1, shortest distance to the mirror, kwa hivyo atajiona kule upande wa pili, yeye atajiona 1 0. Na hiyo ndio reflection in the line y is equals to x. Hii line pia inaweza ikaitwa y minus x is equals to 0. Na hii ya pili yake sasa, the line y is equals to negative x inaweza ikaitwa the line y plus x is equals to 0. Haya, tuangalie hapa identity matrix itafanya nini ama itafanyika nini tukireflect in the line y is equals to negative x. Kwa hivyo haya 1 0 hii hapa, alafu ID nini, the line y is equals to negative x yapita hivi. So 1 0 akiwa reflected atakuja hapa, manake shortest distance to the mirror, alafu nenda upande wa pili, so itakwenda 0 negative 1.
Alafu sasa tumwangalie 0 1 akiwa reflected, shortest distance atakwenda upande wa pili huku, kwa hivyo atakwenda negative 1 0, negative 1 0. Haya, tuangalie in other lines za reflection. Hii huwezi kutumia identity matrix, itabidi tu uifanye manually kwa kuichora. Uangalie shape hii hapa, mirror line hii hapa, kwa hivyo shape itakuja upande wa pili. Ama njia nyingine ni kama gani? Ni kama ikiwa shape hii hapa, hii ndio shape, alafu mirror line labda impita hivi, itakwenda vipi? Hii ya hapa ukireflect itakuja hapa, hii ya hapa ukireflect itakuja hapa, na hii ukireflect itakuja chini, so itakuja shape kitu kama hivyo, itakuwa umereflect along that line. So reflection ziko nyingi ambazo unaweza ukazifanya na ukazizoea. Angalia playlist yetu ya transformation matrices, utaona kuanzia video za introduction mpaka tukafika hapa kwenye identity matrix na vipi inavyotumika. Na kabisa pia utaona videos zingine ambazo hazitumii identity matrix au labda hata hazitumii matrices, lakini utaziona namna zinavyochorwa kwenye Cartesian plane. Tupige pause hapo, tumemalizana na reflections. Sasa wacha tuende kwa rotations. Ahsantum.